Cha NTV cha matwiti hiki, huyu anaitwa Abulestani 21. Mungu anitangulie kama nimeisoma vizuri. Huyu anasema SportPesa kutoka Kenya imeathiri kivipi Gor Mahia? Alafu nikulete ndani wakili. Katika huu msimu wa janga la homa ya corona, SportPesa alitangulia kuondoka, ikawa sasa msimu umeenda kama hakuna mdhamini. Hiki kipindi cha corona ligi haipo, labda wachezaji wako wamelipwa na hali ikoje?
Hali ni mbaya sana kwa kuwa bali na kutoka kwa SportPesa hatuwezi kupata malipo ya hata ya kuingia kwenye stadi kwa kuwa hatuna mchezo ambayo unaendelea. Kwa hivyo hatuna income, hakuna mapato yeyote ambayo tunapokea, lakini kandarasi yetu bado na wachezaji inaendelea, kumaanisha ya kwamba lazima tuwalipe mshahara yao. Sasa ukiona ya kwamba hatuna mdhamini, hatuna mapato yoyote, tuna changamoto kubwa sana ya kuwalipa wachezaji. Kwa hivyo wanasumbuka, wanatabu. Nimeomba landlords wengi wawapatie, watuelewe ili wapatie muda wa kuishi bila kulipa mpaka siku tutakuwa na pesa. Wengi wamerudi makwao, wengine wako tu kwa yani kule nyumbani wakijaribu kuishi na wazazi au na relatives wengine ambao wanawasaidia. Kuna wachache kama kwetu tuna kama wachezaji 11 wako hapa Nairobi, na tunajitahidi kivyetu kutapata kuchanga changa hela kidogo ili tuweze kuwapatia mlo, angalau mlo. Asante.
Ya kusitiri tu yani hali.
Ya kusitiri hali ndio hiyo ndio tunafanya, na tunawapongeza wachezaji ambao wamekuwa wavumilivu wakati huu wa janga la corona.
Nini mpango wako katika kule kukuza vipaji katika Gor Mahia kwamba mchezaji atokee katika akademia ya Gor, na mwanzo ipo akademia ama mpango ukoje katika kule ya chini?
Kule chini tuko na youth team ambayo ikiwa ma scout yetu wanaenda wanatembea tembea hapa na pale kote, kila pembe ya Kenya, na ukipata wale ambao wana talanta ya mpira tuna wasajili kwenye youth team, na baadaye wakishakuwa huko pengine miaka miwili mitatu hivi tunawapandisha kwenye senior team.
Kuna huyu hapa anasema Jaffa ama Jaffer Ahonge anasema kwa kweli Gor Mahia ni wazuri na Ingwe miaka ijayo miwili tutasumbua sana. Huyu ni shabiki huyu mkubwa sana wa Ingwe. Wakili, nini siri ya kumpiga AFC miaka mingi tangu mwisho akiwafunga ni mwaka 2016?
Tushinda mara moja tu mwaka 16. Siri ni kwamba tunajitayarisha huwa ikiwa tunaenda kukutana wao, tunajitayarisha na pia tumewasoma, tunajua tunawasoma vizuri sana, tunajua jinsi ya kuwachapa. Ni hiyo tu. Yaani tuko na pleasure ikiwa tunaweza kucheza, na siku kubwa kabisa watu wanaanza mpango, watu wanacheza dansi hapa, na tunacheza dansi pamoja na mashabiki wao wakati tunaelekea na wakati hiyo ndio difference wakati huu ya kwamba mafans wanakutana na
Wanatangamana.
wanatangamana badala ya kusozana hapo.
Mwelekezi wangu akiwaona pale, manake wapo wakitangamana sana, na imeonyesha dhahiri kwamba hata wakati mechi bado haijaanza kuna ule utangamano mzuri, uwiano mzuri, hata wakati mtu amefungwa kama hii mechi ambayo ilikwisha mmemfunga Ingwe 1-0, hali ilikuwa tulivu,
Sawa. Kutulivu tu na unaanza na uongozi. Namshukuru sana mwenzangu Bwana Dan, Daktari Dan Shikanda. Yeye hunitembelea na mimi humtembelea, tunazungumza kwanza, kuna uwiano kati yetu sisi wawili.
ule ushemeji,
Yeah, lakini unajua kuna mashabiki wengine wanafikiria kwamba hapo ndio mimi namchanganya, yani namfanya kama yeye. Kwa hivyo nataka kuhakikishia kwamba sio kata urafiki, ni uwiano kati yetu ya kuonyesha uongozi bora. Lakini yeye mwenyewe anajitahidi sana kutushinda, na ameniahidia kwamba kama huyo shabiki anasema kwamba miaka miwili hiyo ijayo watakuwa watashinda mfululizo, lakini time will tell. Wacha tuangalie siku hizo fike.
na la muhimu wamekubali matokeo.
Tukishindwa tutabali matokeo.
Tukishindwa tutakubali matokeo. Na timu yoyote tukiwa tunashindwa tutakubali matokeo, ikiwa tumeshindwa kwa njia mashabiki. Mimi kitu nimeshuhudia ni kwamba mashabiki, ikiwa hakuna good refereeing, ndio unaweza kuona mashabiki ikiwa wanaweza kulaumu timu, wanaweza kulaumu mkufunzi, wanaweza kulaumu afisi. So it's not all the time that they go and attack wakati wakishindwa. Hiyo kutokana na utafiti ambao mimi nimefanya.
Swala la makochi, huwa mnapata makochi wazuri na wakija wakitamba hapa nyumbani, mawanda yao ya kutamba yanakuwa yamepanuka na wanaondoka, kama Dylan Kerr ama Dylan Kerr aliondoka kaenda Afrika Kusini. Kimaoni yako, hawa makochi ni kama wanaitumia Gor Mahia kama daraja?
Naweza kusema ni sio nia yao. Wakija ndio huwa kabla hatuja waajiri huwa tunafanya utafiti na kujua kupata yule ambayo tayari amecheza, amefanya kazi Afrika kwanza. Ni moja tu ambaye alikuwa ni nasahau jina, Natal, Frank Nuttall ndio kochi moja wa kwanza kabisa ambayo tulimwajiri kabla hajafanya kazi Afrika, lakini alikuwa amefanya East, alikuwa amefanya South East Asia. Kwa hivyo kwanza kitu tunategemea sana ni kujua ya kwamba umefanya kazi wapi Afrika. Kama wakati huu huyu ambaye tuko naye hapa Steve Pollack amekocha Asante Kotoko. Kwa hivyo tunatafuta African experience, na pili ujuzi au taaluma wake tuna judge kutokana na length of time ambayo amekuwa akifanya coaching mahali popote, na baadaye wakisha ingia hapa basi pengine kama wanatumia kama ngazi ya kuruka sijui, lakini siwezi kusema ni nia yao ili kuingia hapa ili wapate watutumie kama ngazi. Naweza kusema tu inatokea tu ya kwamba ukisha coach Gor na ile sifa ya Gor Mahia pia yenyewe jina la kuwa kubwa na unachukuliwa unaenda mahali, na pia tunawaruhusu.
Jina linakuwa kubwa.
Ni kitu ni same thing kwa wachezaji. Huwa wachezaji tunawachukua na tukisha expose wanapatia nafasi ya kuonekana Afrika, wanaonekana na tunawaruhusu kwenda kutafuta green pastures, green pastures.
Akina Jackie Tuyisenge,
Jack Tuyisenge, unaona Olunga na wengine wale wanacheza Zambia na huko nje, Marcelo Kahata, Kagere, wote tunawapatia nafasi ya kwenda, hatuwezi kuwazuia.
Kahata, makochi wa hapa nyumbani ni makochi wa aina gani? Manake siwaoni sana katika Gor Mahia, labda naibu
Ni wazuri, ni wazuri. Tumekuwa na wakati mwingine tumekuwa na Zico Zedekia Otieno ambaye sasa yuko kwa KCB, na huwa tunawapenda wote, lakini tunapenda sana foreign coaches wakati huu ili waweze kufanya transfer ya knowledge, maana wale wa nje nafikiri wengine wako juu zaidi.
KCB.
Kwa hivyo huwa tunawachukua macoaches ya hapa kwetu ili wawe kama naibu, ili wenyewe waelimike. Ndio.
Hapo hapo sasa nataka tubadilishe dira kidogo tu, tugusie upande kwamba uchaguzi wa shirikisho la mpira miguu unakuja, na Ambrose Rachier wakati wa mwaka 2016 alikuwa debeni. Safari hii haujaonekana mahali popote. Nini mwanzo kauli yako kuhusu uchaguzi unaokuja? Viongozi wa aina gani wasimamie kandanda ya Kenya?
Nafikiri ni swali muhimu sana kwangu. Kwanza nimejaribu mara mbili, sio mara moja, nimejaribu mara mbili kuwania uwenyekiti wa kandanda ya Kenya, yani FKF, na yale ambayo nimeshuhudia nimesema ni upuzi mno, nikasema sitasimama tena na sitaonekana tena. Kwa hiyo nimeona mipango na nini na nini na nini inafanyika, nikaona kwamba kama pengine viti vingine vingi vya kisiasa kwetu, hata mimi tuseme ni kwamba nimejaribu hata kuwa mwenye mbunge wa kwetu, nikaona jinsi mipango inaendeshwa, nikasema sitaki, sitahusika tena.
Basi la pili ni kusema tunamtarajia kiongozi gani? Kwanza transparent, yani tuwe ni mtu ambayo ana uwazi wake, ana uwazi, mtu ambayo ana tuseme pia ujuzi ya kuendesha shughuli ya kandanda, sio ya kuingia mara moja mara ya kwanza, yani haujaonekana kwa shughuli ya kujifanya jaribio.
Wazi, sio kufanya jaribio.
Basi kwa hivyo nasema hayo ni maneno mawili, lakini pia mtu ambayo nashindwa na kusema kwa lugha ya Kiswahili, mtu wenyewe awe na mtu wa midhamo, ana midhamo ambayo mtu ambaye anaheshimiwa, awe na image ambayo wana spoti wanaweza kumwamini, wana confidence. Ndio hivyo.
Kauli yako ya mwisho iambatane kwamba mkataba ama kandarasi nzima ya kampuni ya KPL kuendesha ligi kuu inatamatika, FKF inachukua hatamu rasmi, na wewe ni nini kauli yako kwamba sasa KPL huenda isikue?
Itakuwa kosa kubwa sana ikiwa FKF watachukua uendeshaji wa kandanda kama league. Kwa nini nasema hivyo? Kwanza kuna vitu ambavyo tunaita benchmarks, international best practices. Dunia nzima watu wanafanya outsourcing ya professionals. Ukifungua EPL, FA ya Uingereza haiendeshi, imepasha uwezo kwa EPL. La Liga sio FA ya Spain, ndiyo professional body ya kuendesha. SPL ya South Africa ni private body ambayo inaendesha. Serie A kule Italia, Bundesliga ni taji gani, ni wachi gani? Bundesliga ya Ujerumani. Kwa hiyo watu FA wanafanya best practices duniani yote ya ku outsource uendeshaji wa professional football kwa professional bodies. Kwa hivyo itakuwa jambo la huzuni sana kwa Federation ya Kenya kujaribu kuendesha shughuli ya KPL wakati wameshindwa kuendesha NSL huko chini. Jambo ambalo lazima niseme na kusema ya kwamba sio KPL wakitaka kuiondoa kwa mkono wa KPL wapatie another professional body. Hapo naweza kusema haya, ukiwapatia ikiwa KPL haiendeshi, na najua tabu ya FKF wakati huu, wanaona ya kwamba Ambrose Rachier amekaa huko muda mrefu, lazima tupate njia ya kumtoa au nini na nini, lakini mwenyewe inaweza kustep aside ili mtu mwingine aje akawe. Kwa hivyo wasione things in a very myopic way, wawe watu wanaona kitu in a wider horizon.
Yaani wakili wangu Ambrose Rachier, asante sana kwa kuja kufanikisha Mikiki Mikiki, na siku nyingine njoo, au sio?
Asante sana, naifurahia mwaliko, na siku ingine penda kunialika nitashiriki, Mungu akinijalia.
Mungu ni mkuu. Tena kwa heshima kubwa nimpongeze ambaye ni naibu kocha wa Harambee Stars Under 20. Huyu ni coach Kaka ambaye pia tumekuwa naye hapa awali na yuko hapa pembeni. Nilikuwa nataka nimuingize ndani kidogo ndo ashiriki kidogo, lakini ikawa kwamba imeshika sana. Sasa ndo manake ya Mikiki Mikiki, kipindi hiki nambari 1 tena cha karne hii ya 21. Haraka upesi.